Wadau, nasikia ati gavana wa Kakamega bana ati ametupangia mbaya. Nasikia amepanga magoon mbaya sana.
Chai, there is God o.
The same scenario yenye ilihappen Busia. Ye pia anasema like meeting ya kina Sifuna hiyo ya Linda Wananchi haitafanyika Kakamega. Sasa ndiye anataka kuona watu. Anataka kuona watu Kenya, watu kutoka Kenya mzima. Kama ni kuua watu, acha basi tuue sisi wote, lakini Kakamega nayo tunafika.
Now, goons have been hired and being traveled to Kakamega from Nairobi and from Luo Nyanza, so that they can disrupt the meeting in Kakamega. But it's okay if you have been paid good money, you take the money, get traveled to Kakamega, go there and listen. Do not engage in violent activities. Be part of the attendees of the meeting.
Kesho kuna mambo mingi inafanyika. And since kuna mambo mingi inafanyika, kuna mkutano itakuwa Siaya na kuna mkutano itakuwa Kakamega. Mahali penye utaenda, make sure uko safe. Number 2, kama wewe ni goon na umekuwa hired either by serikali or anyone, uende udisrupt mkutano yenye itakuwa Kakamega, because hiyo ndio mkutano yenye itakuwa kubwa. Hiyo mkutano yenye itakuwa Kakamega, kama wewe ni goon utakuwa hired uende udisrupt hiyo mkutano ya Kakamega, shauri yako. Umetolewa Nairobi ukapelekwa Western Kakamega uende usumbue mkutano, haujui ground venye inakaa, haujui panya route ya kukimbilia, haujui panya route ya kutorokea shida ikipatikana, utaona moto. Kama wewe ni mtu wa Kakamega, umekuwa hired na mtu wa Kakamega, uharibu mkutano ya Sifuna pale Kakamega. Nyinyi mnajua tu vizuri, Waluhya grudge hawaachangi. So ukijifanya wewe ndio mjuaji huko Kakamega ulete ujinga, Waluhya wanakuanga hivi, wanga wanakumark. Alafu wanajua unatoka kwa boma fulani, because in Western Province kuna Kakamega town, yes, but watu wanatoka kwa boma zao, shamba zao, kwa nyumba yake yenye amejenga kwa boma, akienda mahali fulani. So ukienda hiyo mkutano uharibu, ulete vita, alafu wakumark wajue unatoka kwa boma fulani. Let me assure you, watu wa Western hawajuangi kuacha grudge, they hold grudges. Watakukujia hadi kwenu kwa boma na watakutoa hapo, ama watakupigia hapo. So kama wewe ni goon, umekuwa hired, uende uharibu mkutano ya Edwin Sifuna na kina Babu Owino, wakina James Orengo, wakina Osotsi, wakina Onyonka, uende uharibu pale Kakamega, shauri yako. So the best thing to do, kama unajua ni goon, ukishalipwa pesa yako, kimbia, enda mahali kwingine, ama enda na ukae tu usikize wanasema nini. Usilete vita Kakamega, because Kakamega wakiamua ni mbaya, ni mbaya. Pale kuna bullfighters, kuna pale vijana wanafanyanga bullfighting. Kakamega ni mbaya, hawa watambui. Wakishavuta umusala, inzaka, bakhahunga khutsinzaka, muyayiwe, shindu shikhukata utsi Kakamega ulere busiro, balakhuremakanya. Bandu abo babetsa mbayo tawe, balakhuremakanya. Kakamega usipeleke kuna watu pale kutoka pale Shinyalu. Ingotse. Watu wako pale, wewe. Pelekeni ujinga yenu ya Nairobi, mmetoka hapa tina marungu mnaenda Kakamega kuleta upuzi. Kakamega mutakimbia. So goon, kama uko wewe ni goon, please, hiyo thao yako yenye utapewa isifanye uumizwe, isifanye uende hospitali. Upate umespend a lot. Enda, kimbia, pewa pesa yako, toka tu, ama tafuta mahali ujifiche ukae. Na usilete vurugu Kakamega because they don't joke. Haya, hayo tu, mi nimeenda. We peleka ujinga yako Kakamega, utajionea kwa mwili. Na nimeenda.
Yo, this is serious, very serious. Edwin Sifuna just soldier on. Hata Raila Amolo Odinga alipitia mambo kama haya, so usiogope as long as you have vision.
Habari ya sasa hivi punde ni gari ya Sifuna ama lori yake ya kampeni ya Linda Mwananchi imekuwa attacked and vandalized, lakini journey haija stop, mpango yao haija stop, inaendelea mbele. Let us have peaceful nation, eh? Gari imevamiwa, imekuwa vandalized, eh? But they are still on the ground, they wanalinda wananchi. So I want to encourage my brother Edwin Sifuna, just soldier on, mambo yatakuwa poa, eh? Hata Raila Amolo Odinga hakukimbia. Hata hii picha yako nimeweka hapa, hii ni ile mlikuwa na Raila Amolo Odinga. So nothing comes easy. You have to fight. If you want to be the president of this nation, you just have to fight. Hata the current president Dr. William Samoei Ruto alipitia mambo kama haya haya before akuwe president. So just soldier on, wananchi hao unawalinda, wako nyuma yako and they will protect you. Don't give up, bro. Let us just have a peaceful nation.
Wacha niongeleshe hawa watu wetu kutoka Western. Nyinyi Waluhya, Waluhya msiposhikilia Sifuna mtoto wenyu, mumeishi kwa serikali miaka mingi, hamujawahi pata mtu mwenye ako na kibali ya Mungu na ako na kibali ya watu venye Sifuna anapendwa na watu. Sifuna ako na kibali ya watu na kila kabila, mpaka sisi upande wa Central tunapenda Sifuna. Sifuna ako na kibali ya Mungu na ako na kibali ya watu. Msiposhikilia Sifuna, hakuna siku mtapata chance kama hii. Msikubali kulipwa mkuwe magoons kwa mtoto wenyu. Msikubali kutumika na wanasiasa mgawanyike. Simameni na msimamo mmoja, hamutawahi pata chance kama hii. Mmoja kusema yeye anasapotiwa na Wakikuyu, anasupport. Nani atakaye kusapotiwa na kabila zingine? Hakuna mtu anaweza simama asimame akiwa kabila yake peke yake bila support ya watu wengine. Sasa mkianza kujiingisha masiasa, hata nyinyi mnaanza kuharibu ni shauri yenu. Sifuna anapendwa, Sifuna ako na kibali ya Mungu, mumushikilie.
Lakini sasa I really believe baba alizungukwa na mang'ombe. Especially hao watu wanajiita ati sijui jeshi la baba, sijui jeshi. I took my time, hata I regret wasting my data kusikiza Gaucho. Gaucho anaenda anasimama anatengeneza video. Gaucho, let me tell you something. Gaucho, toa mentality. ODM sio Wajaluo. ODM sio Wajaluo, kindly. Na hata wewe kuimba sio Wajaluo, Wajaluo, Wajaluo. Raila Amolo Odinga was not a Luo. Raila Amolo Odinga is a Wanga. Enda kwa history uangalie. That one will never change. Hata uamke asubuhi upande mabati upige nduru uite Wajaluo, Raila Amolo Odinga was a Bantu, Mluya, Mwabawanga. Enda chukua vitabu za Raila soma bana. He identified himself with his tribe. Umesimama tu 1 hour, almost 1 hour. Wajaluo, mnagawa, Wajaluo, Wajaluo. ODM sio Wajaluo. That is one. Secondly, unasema una respect familia ya Odinga. Then unasema Odinga wakitoka, Raila nini, Wajaluo watawawacha. Oburu Odinga sio familia ya Odinga ama mama yake alikuja naye kwa Odinga. You know, there's nothing, hujasema chochote pale because at the end of the day hata the Odingas are fighting themselves. Na umekaa sana tu, hii ni familia ya Odinga, tuliwaheshimu kwa sababu ya baba. Mkiacha Wajaluo, you've taken Oburu Odinga, mnaiweka sycophant, alafu mnataka kudanganya. Hamtadanganya Wajaluo. Hamtadanganya Wajaluo kwa sababu mnalipwa pesa kidogo. Hapo hivyo Gaucho mnadanganya. ODM sio chama ya Wajaluo. That is one. ODM is a national party. That is why hata Joho peke yake ametoa lori yake na ameweka bana, anataka kuwa deputy president. He was a member of ODM. Let me tell you something, Gaucho, that you don't know. Raila Amolo Odinga is like alikuwa anajua karibu anakufa. Raila Amolo Odinga took the people he trusted most. Kama huja realize, the people Raila Amolo Odinga trusted with his life, ndiye ameweka cabinet secretary na ndiye akaweka secretary general. In fact, kama sio secretary general, Sifuna pia angekuwa cabinet secretary. Let me just put it open to you. Someone like John Mbadi. John Mbadi alikuwa anatrustiwa na Raila because John Mbadi has never betrayed Raila in this life. John Mbadi will even listen hata akiambiwa na Raila wacha governor. John Mbadi aliwacha governor. John Mbadi had never betrayed Raila in this life. And that is why Raila Amolo Odinga trusted John Mbadi with his life. And that's why Raila Amolo Odinga left John Mbadi in government. Hassan Omar Joho has never betrayed Baba since he knew Baba. Hassan Joho will even die for Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga took Hassan Joho akamweka cabinet secretary. Beatrice Askul, enda Lokichar penye huyo mama ameolewa in Turkana County.
Unaingia tu hivi unaambiwa huyu ndio mama msichana ya baba, firstborn ya baba Lokichar, Turkana South. Beatrice Asikul, from the day she knew baba, she has never betrayed baba. Hata kina Nanok wakitoka, kina Nanok alitoka na ODM mzima. And for your information, ukienda Turkana County, MCA County Assembly, County Assembly ya Turkana County 90% ni UDA. But kina Beatrice Asikul walisimamisha ground yao. Baba knew that Beatrice Asikul can never betray him whatsoever. Beatrice Asikul aliwekwa cabinet secretary. Opiyo Wandayi in Siaya. Baba did not even trust the brother Oburu Odinga. Baba trusted Opiyo Wandayi. He knew. Angalia historia ya Baba na Opiyo Wandayi. These are the people, the think tanks of Baba. Alimweka cabinet secretary. If you go to Western Kenya, hakuna mtu Baba alitrust Western Kenya kama Wycliffe Ambetsa Oparanya. Baba trusted Wycliffe Ambetsa Oparanya mbaya sana, and that is why most of the weekends za Baba hata ungempata kwa Oparanya akiwa governor. Ungempata kwa Oparanya akiwa governor. So Baba is like alijua anaenda kukufa. Those people that Baba trusted most, those people that will hold ODM intact, those people that wenye walikuwa wanafikiria Baba, alichukua wote akawapatia Ruto. Hebu angalia kwa hao watu alafu niambie Wajaluo ni wangapi hapo ndani Gaucho? Wajaluo ni wangapi? Wajaluo ni mmoja. It shows you what ODM was. Pale kuna Mcoast Hassan Joho, kuna Msuba John Mbadi, kuna Mluya Opiyo Wandayi na nani Ambetsa Oparanya, kuna ule kijana hata nimemsahau ule wa huko nini. Alafu kuna Beatrice Asikul Mturukana, then Opiyo Wandayi Mjaluo. But sasa kina Gaucho mnataka kureduce party ya baba. Ati Wajaluo, Wajaluo mnaotanganywa. Wajaluo. No, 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 no. Baba alipokuwa anaenda hii nini ya Ethiopia, hii election ya Ethiopia. The brother was alive. The brother was with Baba. Baba trusted Professor Anyang' Nyong'o with the party. So was Baba stupid? Baba trusted Professor Anyang' Nyong'o with the party because Baba knew that Oburu, his own brother, serves his own self-interest from the word go. Wajaluo wangapi wanalianga hapa ati, Oburu ndiye alikataa nisikue nini? Oburu akienda kuthreaten nitajinyonga. Pateni ama nitajinyonga. We've heard of such. So there is no way utakuja kudanganya hapa watu ati sijui Wajaluo. Ati sasa Gaucho amesoma mbele ya kamera anataka kulecture Wajaluo. We are not going to move as a community. Alafu unasema ati watu wa mlima sijui walidanganya Kasmuel, watu wa mlima walidanganya Matiang'i, kwani mnataka kusema watu wa mlima ni werevu aje kushinda Wakenya wote? Kwani sisi Wakenya wengine ni wajinga aje mpaka watu wa mlima wanadanganya tu kila mtu? Bwana, hii hatred yenyu na mlima ni yenyu peke yenu. Sisi we don't care, we are all Kenyans. We are all Kenyans na hatakubali mgawanyishe watu sijui ati Wajaluo sijui. Hakuna kitu kama Wajaluo, Wakamba, Wakikuyu, hapana. Hii ni Wakenya. You don't expect Sifuna avalishe watu orange. Let me ask Gaucho something. Hii rally ya Sifuna Kitengela, polisi walikuwa wakarusha tear gas, mtu mmoja akauawa. Ni rally ya ODM, the same same rally ya ODM ilifanyika Mombasa. Polisi walikuwa wana offer guard. Enda angalia kwa podium ya Uhuru, ya Oburu na watu. Polisi walisimamishwa mbele. So nani ni wajinga? Nani ni wajinga? Unadhani hatuoni hii ni serikali? Polisi, officers of the government, polisi walisimamishwa kwenda kuweka amani, which is their role. Walisimamishwa hapo mbele ya kudifferentiate the barricade between the people and kina Oburu Odinga. Angalia kina Oburu Odinga wakiingia kwa kiwanja, they were guarded by the Kenyan police. No tear gas was lobbed. No tear gas. Sasa mnataka kutudanganya kwamba ile ndio ODM yenye serikali inachunga. Gaucho, tuonyeshe palipopote penye Raila alikuwa mzima na akachungwa na serikali akienda kwa rally, kama si kupigwa na serikali. Ulikuwa na challenge atuonyeshe kwa nini Sifuna kuvaa white, alivaa white. Wewe pia nataka nikuulize Gaucho, tuonyeshe palipopote penye Raila Amolo Odinga alitengeneza rally yake, mpaka hata kama tunakumbuka the last time Otieno Kajwang' akikuwa, was it that Tononoka? Tulipigwa risasi huko. Tuonyeshe rally yenye Raila alienda na akaprotectiwa na government. Apart from hii baada hii the last day akienda kukufa. Tuonyeshe tu rally yenye Raila alitengeneza rally yake atameenda Tononoka na askari ikaletwa malori wanaguard watu na wana prevent politicians. Mnaenda kugombanisha Salah kwa rally yenu huko. Mnadhani hatujui Salah ni mtu ya president. So Oburu Odinga cannot sell the whole Luo tribe venye unafikiria. Na wacheni kuchezea watu na ukabila. ODM haikuwa ya Wajaluo. ODM sio Luo party.
Ingekuwa LDM, Luo Democratic Movement. It is not an Luo Democratic Movement, it's an Orange Democratic Movement. Movement inamaanisha watu. Gaucho, wacheni kuchezea watu akili. Ati oh, Wajaluo, Wajaluo, Wajaluo. Hakuna kwaya mnaimba ya Wajaluo. Kama mmelipwa, lipweni na mkule pesa ya serikali, lakini wacheni kudanganya watu. Kina Edwin Sifuna wako under rally. Kina Edwin Sifuna walikuwa wanaenda maombi na wakasema tutapita Kitengela. Wale ni watu walijitokoza sisi hamkuwa mna expect ati ikuwe branded crowd. Kuna hata pesa watu walikuwa wanapatiwa 1,000 wanagawa watu wawili, Tononoka tu, hiyo video clips ziko. Hiyo video clip iko. Unagawa pesa unatoka, unagawa pesa unatoka. So wacheni kuchezea na kubeba watu wajinga, Gaucho. Wacheni ku weaponize tribes. Wajaluo, mimi ni Mjaluo lakini mimi mwenyewe na support Sifuna na side yake, mimi na support Winnie na side yake, mimi na support Ruth na side yake, na support Babu Owino na side yake. Mimi sijaoa Mkikuyu. So sina Ukikuyu yote ndani yangu, lakini sitasema ati sijui ati watu wa mlima. Mimi mtu wa mlima hakuna mwenye ananidanganya. Wacheni kugawa watu kwa kabila na kujifanya ati nyinyi ndio mnajua kuongea sana. ODM is a democratic party, ni party ya watu, na wacheni kugawanya watu kwa ukabila. We will not give you that chance this time. Mmezoea kukula na ukabila. This time hatuwapatii hiyo chance. Wacha siasa ikuwe kati ya parties, sio kati ya makabila. Gaucho, Luos are not for sale. Na wewe ukiongea ongea kama Gaucho, acha kuongea kama sisi Wajaluo. You are not talking on behalf of any Luo. I don't remember penye uliwekwa kwa kuwa spokesman ya Wajaluo. Hakuna siku umewahi kuwa spokesman ya Wajaluo. Baki Gaucho, ongea on behalf of Gaucho. Wachana na Wajaluo. Gol dholuo, Joluo dhogi. Gola gola Joluo dhogi. In go siasa ni go buru. Tutoe kwa mdomo yako. We are not going to play tribal politics the way you want to put us. Hatutafanya hiyo.